Kuna mtu ambaye unatamani leo hii kufunga siku tatu kavu, lakini kuna vitu ambavyo unajiuliza kwa nini iwe siku tatu kavu na kwa nini sio siku zingine? Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja, nikurudishe mbali kwenye uumbaji. Katika uumbaji, Mungu alipokuwa anaumba, siku ya kwanza Mungu alitenganisha nuru na giza. Lakini siku ya pili Biblia inasema Mungu akasema na liwe anga kati ya maji, likayatenga maji na maji. Mungu akafanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu na ya anga na yale yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Biblia inasema kwamba Mungu akatenga anga na maji. Siku ya ngapi hiyo ilikuwa? Ni siku ya pili. Lakini siku ya tatu Biblia inakuja kutuambia kitu kingine kwamba Mungu alifanya nini ndani ya siku ya tatu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 Biblia inasema Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ni vyema. Mungu akasema nchi na itoe majani, unaelewa? Itoe majani, mche utoe mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi ya kwake. Katika uumbaji siku ya tatu ndio siku ambayo Mungu aliruhusu nchi izalishe kitu. Sio, unaelewa? Nchi izalishe kitu ni ndani ya siku ya tatu ndio siku ambayo Mungu aliruhusu nchi izalishe kitu. Kwa kuna mtu ambaye unaweza kuwa na tatizo lako la muda mrefu sana, lakini Mungu anakusemesha mara nyingi sana ufunge siku tatu kabla, lakini wewe unasema nitafunga siku 12, wewe unasema nitafunga siku 9, wewe unasema nitafunga siku ngapi, lakini kufunga ndani ya masaa 10 na masaa 24, siku tatu ambayo ni masaa 72 sitoweza. Yaani nianze mfungo Jumatatu, niende Jumanne, niende Jumatano, alafu niende Alhamisi asubuhi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza mimi nina vidonda vya tumbo, kwanza mimi sijui nina chembe ya moyo, kwanza mimi sijui nina kitu fulani. Unatafuta excuse kwamba siwezi kufanya hivyo vitu. Lakini nataka kuambia kwamba mfungo wa siku tatu kavu ni mfungo ambao umewapa mpenyo watu wengi sana kwenye haya maisha. Testimony za watu wengi nyingi zimeonekana. Mfano kama mimi nakumbuka kuna binti mmoja ambaye alikuwa na uvimbe tumboni kwake. Katika mfungo wa siku tatu kavu nilipewa taarifa juu yake, na yeye pia rafiki yake alinipa taarifa. Tukakaa chini tukamwombea Mungu. Ulikuwa mfungo wa mwezi wa 8 mwaka huu kwenye huduma yetu ya The Vine. Yes, sasa hivi nina huduma inaitwa The Vine, hekima ya Mkristo. Tuliomba na Mungu alifanya njia. Maana daktari alimpa option moja hapo kwamba ni nitatolewa tu kizazi kutokana na hiyo tatizo lako nimefika mbali. Tuliomba na Mungu akafanya njia pasipokuwa na njia. Ndani ya mfungo wa siku tatu kuna binti ambaye alikuwa anatamani kuolewa kwa muda mrefu sana. Ni kwamba alikuwa anatamani ndoa yake ibarikiwe. Ndani ya mfungo wa siku tatu kavu Mungu akatupa majibu, na huyo binti kwa bahati nzuri kabisa amefunga ndoa ambayo ni rasmi na Mungu amefanya njia. Na ndani ya mfungo wa siku tatu kavu kuna watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na mapepo kwa muda mrefu sana, na wamekwambia sio kwamba hawakuwahi kuomba, lakini waliwahi kuomba muda mrefu, lakini Mungu akafanya mpenyo ndani ya siku tatu kavu ambao tulikuwa tumefunga. Ni vingi sana ambavyo Mungu amefanya. Kuna binti pia ambaye alikuwa anatamani kumaliza masters yake kwa mwaka huu. Tulifunga naye mfungo wa siku tatu kavu na Mungu amefanya njia. Amesumbuka muda mrefu, amefanya kupostpone kwa muda, lakini mwaka huu kusema kweli Mungu anaenda kumvalisha joho na tunamshukuru Mungu kila kitu kimekamilika. Bado muda mfupi tu anaenda kugraduate. Mungu ni mwema na mwaminifu. Kwa hiyo ndani ya mfungo wa siku, najaribu kukupa testimony ndogo ambazo uelewe. Ndani ya mfungo wa siku tatu kavu ni mfungo ambao huo unazalisha vitu vipya, unatengeneza vitu vipya. Hebu ngoja nikutolee mfano kitu kimoja. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15, Yesu alipokuwa amekusanyika na makutano pale, amekusanyika na makutano, makutano yamekaa pale wanamsikiliza ndani ya siku tatu. Yesu anawaambia amewaruhusu wale watu waondoke, lakini anasema nawaonea huruma hawa watu kwa sababu wasije wakadondoka wakazimia kwa njaa. Anawauliza mna nini muwape hawa watu? Wanasema hatuna kitu chochote. Ndani ya ule mfungo ambao alikuwa amefunga siku tatu kavu, Yesu akaja kufanya muujiza mkubwa siku ambao wanafungulia. Kwa kumbe ndani ya siku tatu kavu kuna vitu ambavyo huwa vinazalishwaga, ambavyo vinatengenezwaga. Kwa hata tukianza kwenye uumbaji, siku ya tatu ndio siku ambayo Mungu aliruhusu mche ukazaa matunda. Lakini ndani ya siku tatu kavu tunaona Esther alipata mpenyo ambao ulikuwa sio rahisi. Lakini ndani ya siku tatu kavu tunaona Yesu alifanya muujiza ambao kwa hali ya kibinadamu usingeweza kufanyika. Unaelewa, usingeweza kufanyika. Lakini Yesu alifanya ule muujiza na ukatendeka. Kwa nikutie tu moyo wewe ambao unatamani kufunga mfungo wa siku tatu kavu, hebu funga huo mfungo. Usijipe excuse. Kuna matatizo mengine ambayo uko nayo ambayo yanahitaji wewe mwenyewe kujikana kwa muda mrefu. Yanahitaji wewe mwenyewe kujiachilia sana. Yaani kiasi kwamba kusema mimi na chakula sasa hivi hapana. Mimi na chakula sasa hivi hapana. Mimi na kitu fulani mimi sasa hivi hapana. Nataka nikukumbushe pia, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari kuanzia mstari wa kwanza, inatuambia kwa habari ya nini? Ya kwamba Yesu alialikwa harusini. Ni wapi huko? Ilikuwa ni Kana, ndiko ambako Yesu alikuwa amealikwa.
Kwenye harusi huko Kana. Biblia inasema siku ya tatu kulikuwa kuna harusi Kana, Yesu alikuwa amealikwa. Na Yesu alifanya muujiza kabla hata ya muda wake kutokea. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema na siku ya tatu. Siku ya tatu ni siku ambayo huwa inazalisha vitu. Siku ya tatu ni siku ambayo huwa inatengeneza vitu vipya. Kwa hiyo wewe ambaye leo hii unajionea huruma kwamba oh, unajua mimi nikifunga, unajua naumwaga vidonda vya tumbo, unajua mimi nikifunga sio nini na nini, nataka tukwambia ndani ya siku tatu kavu, ndani ya siku tatu ndio siku ambayo ilimforce hata Yesu kufanya kile kitu ambacho alikifanya kabla muda wake ambao ulikuwa tayari. Kwa kuna mifungo ambayo inamfanya hata Mungu anaona ile obedience ya kwako imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba Mungu anakupa kile kitu ambacho anaona okay, binti yangu au kijana wangu huyu anastahili hiki kitu. Binti yangu au kijana wangu lazima nimpe hiki kitu, kwa sababu ni mtu ambaye ameamua kujitoa na ameamua kujiachilia. Na tunaona hasa watu ambao walifunga, tunamuona hata Paulo ndani ya siku tatu kavu alizokuwa Yesu amempiga upofu na kumtuma Anania aende kwake. Kuanzia siku tatu na kuendelea, Paulo alipata kibali na nafasi kwenye huduma aliyokuwa anaifanya. Alifanya huduma kwa ukubwa zaidi, na Mungu anasema amemwandaa kuwa kama chombo kiteule, lakini alimwandaa ndani ya siku ngapi? Siku tatu. Na Biblia pia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 18 kwamba livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha. Yesu anasema kwamba livunjwe hekalu ambao ni mwili wake, na ni kweli. Siku ya kwanza Yesu alifanya nini? Yaani ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ndio maisha ya Yesu jinsi alivyokuwa. Siku ya kwanza alitenganisha nuru na giza. Siku ya pili anga na nini. Lakini siku ya tatu alifanya nini? Alihakikisha kwamba ametukomboa. Yaani siku ya tatu tulipata ukombozi wa hali ya juu. Kwa hiyo ninajaribu kukupa faida ya siku ya tatu kwenye maisha yako. Usidharau siku ya tatu ukaiona kama ni siku ya kawaida. Usione kama ni siku kama zinavyokuwa siku zingine. Najua kuna watu ambao watakwambia unajua sasa Tabitha, mfungo ni mfungo tu. Ni kweli mfungo ni mfungo tu. Leo hii nisingejua purpose ya kwangu mimi kama nisingeamua kufunga siku tatu kavu, kama nilivyosema kuhusiana na swala la kazi. Kama nisingefunga kuhusiana na swala la kazi, pengine nisingekubali kumtumikia Mungu. Ningekuwa naona okay, ngoja niendelee kwamba Bwana Yesu vipi kuhusu ajira, Bwana Yesu vipi kuhusu ajira, Bwana Yesu. Lakini hapana, nilipofunga siku tatu kavu, Mungu aliendelea kujithibitisha na aliendelea kujidhihirisha kwangu. Na sio kwamba ile ilikuwa ni mara ya mwisho. Siku tatu kavu nimefunga mara nyingi na nimemuona Mungu mara nyingi. Na najuaga hata sasa hivi natembea hivi, naendelea hivi, ni kwa sababu ya mifungo ambayo nilikuwa nafunga nyuma juu ya habari ya siku tatu kavu. Siku tatu kavu utaziona kama ni kubwa sana, lakini ni chache sana mbele za Mungu. Chache sana. Watu wengi wanapata mpenyo kupitia hizo siku tatu kavu. Kwa hiyo nijaribu tu kuwakumbusha kwamba siku ya tatu ndio siku ambayo nchi ilitoa majani, mche ulitoa mbegu na mti wa matunda. Mbegu zake zimo ndani yake katika nchi mpaka leo. Lakini yote yalifanyika ndani ya siku ngapi? Siku tatu. Kwa ndani ya siku ya tatu unaweza ukazalisha vitu ambavyo pengine kwenye ukoo wako hamna mtu ambaye amewahi kuvifanya. Pengine ndani ya familia yako hamna mtu ambaye amewahi kufanya nini? Kuvitenda. Hiyo ni kwa habari ya siku tatu kavu kwa wewe ambaye utamani kujua. Lakini kuna vitu vichache ambavyo pia natamani kujibu kwa habari ya siku tatu kavu, japokuwa nimegusia kwenye pointi ya kwanza, ni kwamba watu huwa mnauliza swali, je, mfungo wa siku tatu kavu ni masaa mangapi? Mfungo wa siku tatu kavu ni masaa 72. Nimesema kidogo hapo kwamba unaanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi asubuhi unafungulia. Na ndani ya huo mfungo hauruhusiwi kunywa wala kula kitu chochote isipokuwa kutafuta uso wako wewe na Mungu. Kwa hiyo hizo ndani ya siku tatu kavu ambazo unakuwa unafunga hauruhusiwi kunywa. Kuna watu ambao anasimulia as if ni kama kawaida kwamba nilikuwa nafunga mfungo wa siku tatu kavu lakini nikaona nguvu zimeniishia nikaamua kunywa maji. Hapana, hautakiwi kuamua. Unatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu. Unajua kwenye kuamua Biblia inasema hivi, mwili uradhi. Nasema roho iradhi lakini mwili ufanye nini? Udhaifu. Zamani nimekosea, nasema hivi roho iradhi lakini mwili ufanye nini? Udhaifu. Na Biblia inasema hivi, enendeni kwa roho ili mziepuke tamaa za mwili. Kusoma kwenye kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 17 inasema hivyo mpaka kuendelea. Kwa hiyo tujifunze na tujitahidi kwamba ndani ya mfungo wa siku tatu, kwa sababu haturuhusiwi kunywa, atakayetupa nguvu, atakayetupa kustahimili na kuongezeka zaidi kwenye mfungo ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana nasema Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wa kwetu. Udhaifu gani? Hata ukiwa kwenye mfungo, kusoma kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa 26, hata ukiwa kwenye mfungo kuna muda ambao unaweza kuwa mdhaifu. Unajua hauwezi kabisa kuomba, hauwezi kufanya nini. Huo ndio muda wa kumwitia Roho Mtakatifu. Unafikiri Roho Mtakatifu kazi yake ni nini? Ndio kama hiyo. Kwa hiyo wewe ambaye unajiuliza maswali kwamba pengine nilikunywa maji, pengine naruhusiwa kunywa maji, labda naishiwa nguvu, utafute excuse. Unaye msaidizi ambaye ni Holy Ghost. Biblia inatuambia hivi, kusoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ambao hao ndio wana wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba wote wanaoongozwa na nini? Na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa kwenye mfungo wako wa siku tatu kavu, ni kweli utafika kipindi ambacho unaishiwa nguvu. Ni kweli unatamani kunywa maji, lakini unachotakiwa utambue ni kitu kimoja, kwamba ndani ya mfungo wa siku tatu kavu anayekusaidia wewe kuweza kustahimili yote hayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utauliza swali, Sister Tabitha, je, nikiishiwa nguvu natakiwa nifanye nini? Mwite Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie nisaidie, siwezi peke yangu. Siwezi kutoka hapa. Nataka kuambia hivi, mimi nimemuona Mungu sana kwenye mfungo wa siku tatu kavu sana.
Especially kwenye kukua spiritually, kwenye rank za spiritual life. Yaani nimemwona Mungu kwa hali ambayo kuna muda siwezi kuelezea, kuna muda siwezi kusema kwa sababu yani unajiona kabisa kwamba hivi vitu nimeweza kuviona sasa hivi, sikuwahi kustahili hivi, lakini ni kwenye mfungo wa siku 3 kavu ndivyo ambavyo nimeweza kuona, kwa sababu nimetenga muda wangu na Mungu, na Mungu naye ameitikia, kwa sababu anaahidi kwamba kwenye Yeremia 33 mstari wa 3 kwamba mniite nami nitawaitikia, nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Kwa hiyo kama umemwita Mungu hawezi kujikana yeye mwenyewe, na alishasema kwamba siwezi kujikana. Anasema kama sisi hatuamini, yeye ni wa kuaminika, kwa maana yeye hawezi kujikana yeye mwenyewe. Ukisoma kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13. Kwa hiyo mfungo wa siku 3 kavu, nafikiri kuna maswali ambayo pia hapa nimejibu katikati, lakini pia nimekuelezea faida za siku ya tatu. Kwa nini iwe siku ya tatu? Kwa nini sio siku ya 4? Nimeshakwambia kwamba siku ya tatu ndio ilikuwa ni siku ambayo nchi ilitoa matunda. Kwa kama nchi ilitoa matunda, na ndio maana tunaona hata siku ya tatu ambayo Esther alikuwa amemaliza mfungo ndio siku ambayo nini alipata alitengeneza njia kwa ajili ya Wayahudi. Unaelewa kwamba Wayahudi walitakiwa wauawe kwa ajili ya amani alichokuwa amekisema, lakini ndani ya siku 3, kwa sababu Mungu ni ahadi yake kwamba kulikuwa kwanza kwenye maisha ya Esther kulikuwa kuna giza. Giza la kwanza lilianzia wapi? Tukuje hata kwenye uumbaji. Giza la kwanza lilianzia wapi? Esther amekuwa tu malkia, haruhusiwi kuonana na mume wake, tayari hilo ni giza. Tunakuja kitu cha pili ambacho kinatokea, akionana na mume wake kinyume na taratibu anauliwa. Lakini hiyo ilikuwa ni kitu cha pili. Cha tatu tunakuja kitu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba alipoamua kufunga siku tatu kavu, alipata upenyo na ukombozi juu ya vitu vyote ambavyo vinamsumbua. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kufunga siku tatu kavu, nimejaribu kukupa faida za hiyo siku ya tatu na uumbaji na kila kitu. Mungu akutangulie, akuzidishie, akupiganie na akutendee. Na kuna watu ambao wanasema mimi siwezi kufunga kabisa. Kwa nini hauwezi kufunga kabisa? Hilo swali pia. Kwa nini unatakiwa ujiulize pia kwa nini hauwezi kufunga kabisa? Ni vitu gani ambavyo vinakuzuia usifunge kabisa? Most of the time inakuwaga ni huruma. Tunajihurumia sana kwamba nikifunga nitakonda, nitapungua. Ni heri upungue mwili wa nje kuliko mwili wa ndani. I'm telling you. Kutafuta ule moto wa Holy Ghost mpaka urudishe ni kazi sana. Kutafuta ile nguvu ya Mungu ambayo inakaa ndani yako mpaka irudi pale ilipokuwepo, utatumia winch, I'm just telling you. Utatumia winch, lakini ukipungua mwili wa nje ukakuwa mwili wa ndani, Mungu anajua kukustawisha na kukuimarisha. Mimi kuna muda ambao Mungu anaweza kaniruhusu nifunge kama nilivyosema, na nafikiri nishawahi kusema kwamba nilifunga 100 days mwaka jana. Sikuwahi kupungua kabisa. Ndio kwanza ninaenda kupima kwenye mzani na kilo 80. Yaani nilikuwa nashangaa Mungu ni kitu gani naendelea. Unaelewa? Ni kitu gani hiki? Hata sasa naweza nikawa niko kwenye mfungo, nafunga siku tatu kavu. Wengine wakirudi wanakuta mtu amepungua, amekonda. But for me, yani naweza nikamaliza mfungo leo, nitapungua tu kilo 2 3 ngapi, lakini narudi pale pale. Na nilishaga muomba Mungu, nikamwambia Mungu mimi nakuomba kama kupungua nimepungua vya kutosha sana. Nakuomba hata kama nikiwa nafunga kiasi gani, mwili wangu ubaki vile vile. Niwekee ule mwili ule uwe vile vile. Ninakuomba. Na watu wanasema msemo ya wanadamu kwamba ukiwa unamtumikia Mungu hauzeeki, huwa anamwambiaga Mungu please sahau na hilo pia. Na kwa kusema hivyo, Mungu akubariki sana. Ninakukaribisha sana kwenye group letu la Bible Study, The Vine. Tunafanya Bible Study na tuna maombi ya saa 9 usiku. Mungu akubariki sana, akutunze na kukuhifadhi na kukuonekania. Ninakupenda sana. Bye, see you next time.